Naam, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea katika kijiji hiki ambacho kipo jirani kabisa na kijiji cha Sing'isi ambako kongamano linakwenda kufanyika. Bado nimekutana na watu wa maeneo haya na tunazidi kuzungumza mambo mbalimbali, hususan wamejipangaje, matarajio yao makubwa kwenda kufunguliwa na nyota zao na za familia zao kurejeshwa wiki ijayo na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio. Mkono wangu wa kushoto hapa niko na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo mama, tuweze kukupata kule. Unaitwa mama nani, kutokea wapi kwa mtazamaji?
Naitwa Magladi au Mama Musi. Niko kitongoji cha Kiara.
Kitongoji cha Kiara huko. Hebu umeshawahi kufika Huduma ya Ukombozi?
Ndio.
Na mara baada ya kufika Huduma ya Ukombozi, hebu tuambie ulifunguliwa katika eneo lipi hasa pindi ulipokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio?
Kwanza mimi sikuamini nilipoanza kusikia. Sikuamini kabisa.
Ndio.
Kafikia siku moja kulikuwa na kongamano pale chama. Nikaenda mara moja tu.
Ndio.
Ile mara moja kilichonitokea ni Mungu tu anajua. Nikarudi nyumbani nikawa sasa nahimizwa niende niende, lakini nikasema njia sifahamu.
Ndio.
Siku moja ikatokea ndio mama Mese huyu mama wa hii nyumba. Kanikuta tafuta chakula cha ng'ombe.
Ndio.
Na anatafuta mzigo wa sokoni. Tukaongea pale, akaniambia hivi, mbona hujaenda maombi wewe unasubirigi nini? Nikamwambia si njia sifahamu. Alafu nasemaga naenda tu siendi, sijui kwa nini.
Ndio.
Akaniambia leo twende. Nikamwambia unaenda? Akaniambia tumeshajiandaa, baba Mese kashajiandaa. Nikamwambia lakini muda umeshaenda. Akaniambia twende hivyo hivyo. Nikaenda kuandaa chakula cha mtoto mjukuu wangu.
Ndio.
Chapo ndio nikaenda siku hiyo, ndio mara ya kwanza kufika pale Huduma ya Ukombozi. Kweli nilipofika pale nilimuona Mungu. Yale ambayo nilikuwa nayatarajia mimi na nayasikia huko pembeni niliyafuta siku hiyo. Sijaacha tangia siku hiyo kwenda pale Huduma ya Ukombozi. Pia nimefunguliwa na si mara moja na si yani nimefunguliwa kwa ujumla.
Umefunguliwa na umekuwa ukitoka huko Sing'isi kwenda mpaka kule Sabato Maji ya Chai, Huduma ya Ukombozi. Sasa Jumatano mtumishi wa Mungu atakuwepo huku katika kongamano kubwa kabisa la urejesho wa nyota za familia na baraka za familia. Pengine sasa umejipangaje kumpokea, lakini pia umeeneza vipi hizi habari kwamba mtumishi Rabiel Akio anakuja Sing'isi?
Kweli nimewaambia marafiki, nimewajulisha hilo.
Ndio.
Kwa kesho kutwa kutakuwa na kongamano. Na pia nitahudhuria siku zote zile tatu za kongamano.
Na unaamini kwamba nyota za familia yako na wazao wako zitarejeshwa?
Kabisa kabisa, ninaamini. Zitarudi zaidi ya zaidi. Kwa sababu zimerudi na zaidi zitarudi.
Naam, haya mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunavyozungumza. Hakika watu wameyaona matendo makuu kutokea Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi Prophet Rabiel Akio. Wewe ambaye hujawahi kufika, hakikisha kwamba kongamano hilo sio la kukosa, kwani kuna wengi nyota zao zimeibiwa, wanafamilia wengi nyota zao zimeibiwa, lakini sasa Sing'isi zinakwenda kurejeshwa. Hakikisha kwamba unahudhuria katika kongamano hilo. Upande wangu pia wa kulia hapa nipo na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucy au Mama Angela.
Mama Angela, umewahi kufika Huduma ya Ukombozi?
Ndiyo, nilishawahi kufika.
Hebu tuambie pindi ulipofika Huduma ya Ukombozi, wewe umefunguliwa katika eneo lipi hasa?
Mimi mara ya kwanza nilifika kwenye mkutano wake pale Chama. Kiukweli alivyohubiri mimi niliguswa.
Ndio.
Nilijikuta tu nimeanguka niko kule mbele. Niliombewa na kuanzia siku hiyo ndoto nilizokuwa zinanisumbua sikuziona tena. Na binti yangu pia na yeye alikuwa anasumbuliwa na ndoto mbaya, anaamka asubuhi, anaamka usiku analia.
Ndio.
Anapiga yowe. Lakini kuanzia siku hiyo tulivyoanza kuhudhuria kwenye maombi kule Sabato, hatukuwahi kuona tena kitu kama hicho.
Ndio.
Pia mi mwenyewe ng'ombe wangu alikuwa amekaa mwaka mzima hajataka dume. Nilivyochukua ile chumvi nikaja nikamlambisha yule ng'ombe.
Ndio.
Kesho yake aliamka anataka dume. Na nimeshampandisha kwa sasa hivi hajanionyesha dalili nyingine yoyote. Kwa kweli yale maombi yamenisaidia na yamenifungua kwa kiwango kikubwa.
Kabisa.
Ni kweli.
Na mtazamaji, mama huyu amekuambia kwamba yeye mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni katika kongamano lililopita hapa hapa Sing'isi katika uwanja wa chama cha Kawa, pale ndipo alipoifahamu huduma ya ukombozi. Na wewe naamini kwamba Jumatano ijayo utakuwepo pale na utafunguliwa kama wengi walivyofunguliwa. Sasa umejiandaa vipi kumpokea nabii na kupokea pia kongamano la urejesho wa nyota za familia itakayoanza juma lijalo?
Mi nimejipanga sawasawa kwamba nitahudhuria siku zote atakazokuwa amefika pale.
Ndio.
Namwomba Mungu anitie nguvu.
Kabisa. Na umewalika ndugu jamaa kuhudhuria?
Ndio, nimewaalika.
Asante sana. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunavyohitimisha mahojiano kwa upande huu, na kumbuka kwamba bado tupo huku Sing'isi katika kuhakikisha kwamba tunafikisha habari njema za Injili juu ya kile kinachotendeka katika madhabahu ya huduma ya ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabeli Akio. Kwa niaba ya wenzangu Enoki pamoja na MC Tony, mimi naitwa Imani Michael.
Mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, kama mtangazaji mwenzangu Dr. Imani Michael alivyokwisha kukuambia kwamba tuko ndani ya ardhi ya Kiara na katika kijiji cha Kiara jirani kabisa na kijiji cha Sing'isi ambapo kongamano kubwa kabisa linakwenda kufanyika. Natumaini umeona yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia watu wake na watumishi wake, jinsi watu walivyofunguliwa, jinsi watu walivyowekwa huru, jinsi watu walivyoelezea, jinsi Mungu alivyowatoa katika mashimo na magereza ya kuzimu, na leo wamekuwa huru na umeshakwisha kuwasikia kwamba wamesema kwamba watahudhuria kwenye kongamano, hawatakosa. Nikiripoti moja kwa moja kutoka katika ardhi ya Kiara, msomaji wako ni mimi Enoki Akio wa Ukombozi TV.